Nawasalimu tena katika jina la Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Haleluya. Kumbusha neighbor na injili inaendelea. Na mshukuru Mungu, nimeona tuko na wageni. Jina ni Fredrick Waweru Kirathi, na Yesu Kristo ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu. Juma ambalo limepita, kanisa lote la Presbyterian limekuwa limekusanyika, viongozi wake wamekusanyika kule Nairobi, PCEA St. Andrews, kwa mkutano ile tunaita wa General Assembly. General Assembly ya kanisa inakutana mara moja kwa miaka mitatu. Kwa kipindi cha miaka mitatu General Assembly inakutana mara moja. Sasa unaweza ona hiyo ingine ilikuwa mwaka gani, ijapokuwa hiyo ingine hatukufanya kwa sababu ya COVID, ilifanyika online, ilikuwa mara ya kwanza kwa miaka mingi zaidi ya 60 kutokutana. Katika huo mkutano, moderator wa General Assembly, the Right Reverend Thego Mutahi, alirudi kuwa moderator wetu wa kanisa. Secretary General anaendelea kuwa Secretary General wetu. Tumepata Deputy Secretary General mpya, Reverend Bae Muraga, na an Honorary Treasurer Elder David Dumo. Katika General Assembly hiyo ndipo tulipata habari ya huzuni ya kifo cha yule alikuwa moderator wa General Assembly wakati mmoja, Very Reverend Dr. George Wanjau. Kanisa ina huzuni kwa sababu ya kifo chake, na mazishi yake itakuwa siku ya Alhamisi PCEA St. Andrews, alafu apelekwe kule kwake Motero kule Karen hapo mbele. Tuendelee kuombea kanisa kwa kupoteza jamaa ambaye alituhudumia kitambo, alitoka ofisi kama miaka 25 kitu kama hiyo. Tumekuwa na theme kama kanisa ya PCEA yote kutoka Hagai 1 mstari wa 5 ambayo imekuwa ikisema consider your ways. Sasa tuko na theme mpya from Joshua chapter 24 verse 15 ambayo inasema we will serve the Lord. Sasa tutamtumikia Mungu. Hiyo ndio neno la muongozo ambalo litatuongoza miaka mitatu ambayo inakuja kama kanisa. Kwa hivyo sisi tukichukua theme yetu ya tuko na uwezo, sasa tuiweke tuko na uwezo wa kwenda kumtumikia Bwana. Na tutaendelea tukiongea hiyo theme na tukilifundisha, na ninaamini ya kwamba litaingia na watu wa kanisa watalielewa. Vile vile ni juma ambalo limepita, tumekuwa na maombolezi ya dada yetu Janet Macharia, na ijapokuwa hamkuona mchungaji wenu tukiwa na session clerk, tulikuwa Nairobi kwa hiyo General Assembly, kila siku kulikuwa na watu ambao walienda maombolezi na wakaenda kwa wingi. Na jana kutamatisha hiyo Ijumaa tukakutana hapa for memorial service na watu wakakuja kwa wingi, na jana siku ya Jumamosi watu wakatembea mpaka kule Nyahururu Karandi na tulimpumzisha. Tuendelee kuombea Baba Kamau na watoto wao Kamau, Brian and Sami. Tuendelee na moyo huyo, moyo kama huo wa kushikilia watu wetu, na Mungu naye ataendelea akitubariki. Kama vile tumetangaziwa, we will be 1 year old on 30th of April. That is the official day ya sisi kufikisha mwaka mmoja. 30th of April. That is our subdivision day. Lakini celebration ziko Jumapili itakayofuata tarehe 5. Tumesema katika kanisa hii hatungetaka kila wakati tukisimama hapa mnasikia pesa ikitajwa. Kwa hivyo so far so good. Na utaendelea tukiondoka katika hii as we continue shaping ourselves. Na mambo ni mazuri vile inaendelea. Don't be scared, don't lose hope. Mungu ako pamoja na sisi. Kumbusha neighbor na Injili inaendelea. 2 Corinthians 9:5 ni lile neno nilisomea watoto. Tumshukuru Mungu. Sijui kama utalipata kwa Kiswahili, kwa sababu sasa tuko kwa ibada ya Kiswahili. Kwa sababu ile ya Kiingereza inasema tunamshukuru Mungu kwa sababu ya undescribable, inexpressible gifts. Mungu ashukuriwe kwa sababu ya kipawa chake tusichoweza kukisifu kama ipasavyo. Hatuwezi tafuta maneno ya kuelezea kwa nini tumekuwa tukiambiwa tumshukuru Mungu. Na hata katika hii mahubiri ya saa hii na Jumapili iliyopita, especially ibada ya kwanza na ya pili, tuliambiwa tena mambo ya kumshukuru Mungu. Kwa hivyo na tukaendelea sasa tena kusema tumshukuru Mungu. Isaiah hiyo tumesoma chapter 12 and verse 1. Isaiah 12. Na hiyo yote unaona inatuambia vile tutamshukuru Mungu. Hii mstari wa kwanza anasema nitakushukuru wewe kwa kuwa ijapokuwa ulikuwa umenikasirikia. Na ni kweli tumekuwa tukimfanyia Mungu mambo ambayo inamkasirisha. Kwa hivyo akisema nitamshukuru Mungu ijapokuwa alikuwa amenikasirikia, hasira yako imegeukia bali nawe unanifariji moyo. Kwa sababu ni mengi ambayo tunamfanyia Mungu, na wakati mwingine huwa anasema Mungu angefuatilia sheria yake. Wacha hizi sheria tunaweka hapa duniani na za koti na constitution ya Kenya na sijui ya Amerika na constitution yetu kama kanisa. Mungu akifuatilia katiba yake, hakuna mmoja wetu anaweza simama uhai. If God would exercise his anger upon us, none of us would stand before him. Kwa hivyo tunamshukuru kwa sababu ijapokuwa tulikuwa tumemkosea. Mstari wa pili unasema tazama, Mungu ndiye wokovu wangu. Kwa hivyo Isaya akiongea na akiandika anasema tazama, Mungu ndiye wokovu wangu na nitatumaini wala sitaogopa, maana yeye Bwana Yehova ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. God our salvation. Kitabu cha Wafilipi, Paulo akawaandikia kanisa la Filipi akawaambia tufurahi katika Bwana siku zote, na akatuambia tena tufurahi. Mstari wa 5 akaendelea kutuambia upole wenu na ujulikane. Ukiinterpret hii, hiyo ingine inasema uvumilivu wenu na ujulikane na watu wote ya kwamba Bwana yu karibu. Mstari wake wa 6 Paulo akatuambia msijisumbue kwa neno lolote. Be anxious for nothing. Wakati mwingine tunajisubua mafikra, mawazo, tunajisubua katika mambo mengi sana. Hata saa hii mzazi amekaa hapa, kiona watoto wakiombewa hapa, anahesabu masiku imebaki gapi, aitishwe makumi maelfu, mtoto arudi shule. Usijisubue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru. Ukisali na ukiomba na ukimkumbusha Mungu school fees na rent na mahitaji mengine yote, kuna ya tatu tunaambiwa tufanye, tukimshukuru. Rarely do we thank God when things are not good.
Rarely do we thank God wakati hatuna kitu tumeshika kwa mkono. Lakini tunaambiwa ukisali, ukiomba, mshukuru Mungu kwa sababu haja zetu zote anazijua. Mshukuru Mungu. Kwa nini tumshukuru Mungu basi? Jambo la kwanza, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya wema wake. His goodness. Unajua kuna laini moja, yule alitoka na hiyo laini na iko na majibu yake. It's a responsive statement. Alisaidia sana watu wengi, sana sana wanasiasa. Sasa mwanasiasa hata ikiwa si Mkristo, hata ikiwa haendagi kanisa, anataka tu ampatie microphone asalimie watu na atakwambia tu God is good and all the time. Hamtanijibu, Mungu ni mwema na kila wakati. Hiyo yule alitoka na hiyo aliwasaidia sana. Lakini tulikuwa na MCA tukiwa Nyeri, alikuwa anatuambia hiyo laini, Mungu ni mwema. Lakini mtanijibu, Mungu ni mwema na kila wakati. Na mwanadamu mwanadamu anakuwa mwema leo, jioni ni mbaya, kesho ni mzuri, kesho kutwa ni so akatuambia mwanadamu wakati moja na mwingine. Sometimes Kiingereza ndio inaingia vizuri, that God is good all the time, all the time God is good, but for a human being sometimes it depends. Na kwa sababu mnaniangalia kama mko mmekasirika, niulizie neighbor, wewe uko wewe mwaka higo ciothe, wewe ni mwema wakati kila wakati? Muulize na ile lugha ataelewa. Wewe unakuwa mwema kila wakati. So we thank God because of his goodness. First Chronicles 16:34. Oh, give thanks to the Lord, for he is good. Na sijui nani anaweza simama hapa aseme yeye ni mwema, ni mtu mzuri kila wakati, katika kila jambo, katika kila hali. Honestly, hebu niseme tena, sijui nani anaweza simama hapa aseme yeye ni mwema na ni mzuri kila wakati na kwa kila mtu. Okay, isipokuwa mimi. Mnanichekelea kusema hata mimi si mzuri kila wakati. But we thank God. Ati hata wakati tumemkasirisha bado ni Mungu wetu. Hata wakati tumemfanya mambo ya vituko yote ya dunia, bado anatupea mvua. Bado walituamsha asubuhi. Bado watahakikisha tumekula. Bado watahakikisha tumelindwa kwa barabara. Hata tukiwa tumefanya nini, God has remained to be good. Mshukuruni Mungu kwa kuwa yeye ni mwema. Jambo la pili, tunamshukuru Mungu because of his mercy endures forever. Unajua huruma ya mwanadamu inafanyika tu kwa muda kidogo, inaenda ikififia, ikiisha. Mahali nimetoka, jirani yangu alichomekewa na nyumba, na in one week ni kama kila mmoja alikuwa amerespond, na watu wakatuma pesa, wengine wakaenda na mabati, wengine na nini. 4 months later nyumba bado haijafunguliwa, haijaisha. Sasa niliona kwa hiyo mtandao jana tukikumbushwa, asanteni kwa sababu ya ile kazi mlifanya, lakini hii nyumba haiwezi tumika, milango haijamalizika, dirisha hazijamalizika, sasa kujeni tena. Lakini wakati ule wa moto, wakati huo everybody responds. Kwa hivyo huruma yetu inaenda ikififia. Ya Mwenyezi Mungu Baba vile alianza, badala yake iende chini, his mercies continues to increase. Praise the Lord. Mshukuruni Mungu kwa sababu yeye akiamua ni kutuonyesha his mercies, the Bible says it is forever. Jambo la tatu, tunamshukuru Mungu kwa sababu ya vipawa vyake, his provision.
Provision ni vile vitu Mungu anatupatia. Kitabu cha Yakobo 1 mstari wa 17. James chapter 1 and verse 17. Yakobo 1 mstari wa 17. Tuwekee hii Lucy, hii ni ya muhimu. We thank God for his provision. Tunamshukuru Mungu kwa sababu ya yale ambayo anatupatia. Ungeipata kwa Kiswahili ni Yakobo 1 mstari wa 17. Hii ya Kiingereza inasema every good gift comes from the Lord. Kila kutoa kuliko kwema na kile kitolewacho kilicho kamili hutoka juu, hushuka kwa Baba wa mianga. Kwake hakuna kubadilika wala kivuli cha kugeuka geuka. Every good and perfect gift comes from above. Maneno ingine hatutakagi kukumbushwa, lakini nataka kuwakumbusha hata mimi mwenyewe nikijikumbusha. Wewe mwenyewe, wewe, kwa hiyo jina unaitwa wewe. Vile mimi naitwa Kirathi, shosho wangu wa haha, uciongo wa Kamira hau. Uliza neighbor, wewe unaitwa nani? Hata labda mnakaa na mtu hamjuani. Inye mtikwaranirie. Wewe haukujileta hii dunia. Uliletwa na Mungu. Na siku ingine nimeongelesha couples kwa sababu ya topic ya parenting kama ile tutasoma next Sunday. Na nikawakumbusha mimi sina watoto watatu wala niko na wao kwa sababu ya bidii yangu kwa kitanda. Leo maneno igo ũguo na ndĩ kanitha-inĩ. Nimesema hiyo. Si kwa bidii yangu na si kwa bidii yako ya vile unafanya na hapo hapo ndani bedroom ati uko na watoto. Children are a gift from God. I have my two colleagues ambao wamekuwa wachungaji na waliingia huduma mbele yangu kitambo, na hata wa leo hawana mtoto hata mmoja. Your children are a gift from God. Hii nguo umevaa si effort yako. Kuna wengine yao walilipwa mshahara wakipeleka hospitali kwa sababu ya matibabu yao ama ya wazazi ama ya watu wengine. Kwa hivyo ikiwa yako iliingiana ukajikuta vile huko, thank God. Hii magari tumejaza hapa nje, hii si kuchora, hii si bidii, hii ni Mungu. Na huwa anasema wala wanasema ni hii ni jasho yangu, na unajigonga. Nani anatoa jasho nyingi kuliko jamaa wa mkokoteni? No, tuambiane ukweli. Nani anatoa jasho nyingi kuliko jamaa wa mkokoteni? Si jasho langu, si jasho yako, ni Mwenyezi Mungu. Bwana asifiwe. Thank God for every good gift comes from him. Sometimes we misinterpret things and we think it is because of my effort. It is because of my network. It is because of my education. Hapana, kuna wengine wako na hizo zote and they are still struggling. May we adopt a spirit and an attitude of thanking God because of his provisions. For every good gift comes from the Lord. Ya nne, tumshukuru Mungu kwa sababu ya msamaha wake wa dhambi. His forgiveness. Zaburi ya 103, ya 103 mstari wa pili na watatu. Praise the Lord, my soul, and forget not all his benefits, who forgives you all your sins. Who forgives you all your sins. Tuweke hiyo Zaburi ya 103 mstari wa pili na watatu. Napenda hapa Mungu anasema ambaye anatusamehe dhambi zetu zote. That he forgives all your iniquity. Mimi nikisamehe na kusamehe hii ila nabakisha, ama nasamehe huyu, huyu mwingine nakosa kusamehe. Na wakati mwingi huwa nasamehe for convenience purposes. Nitakusamehe ndio ile kazi huwa tunafanya na wewe iendelee. So it's for my own convenience, not because God has called us to forgive. Lakini Zaburi ya 103 mstari wa 3, Mungu anatusamehe all, all. Unajua akisema anatusamehe dhambi zetu zote, maovu yetu yote. Hiyo neno maovu, wewe mwenyewe ndio unajua maovu yako, mimi ndiye najua yangu. Na akitusamehe, anatusamehe yote. Tumshukuru Mungu ambaye anatusamehe maovu yetu yote. Jambo la tano, tumshukuru Mungu kwa sababu ya watu wengine ambao ametupatia. Ushaipiga picha siku moja ukajiuliza, ningekuwa naishi hii dunia peke yangu, where would the fun be? Hiyo neighborhood umekaa, ungekuwa unaishi hiyo neighborhood peke yako, how would that life be? You know, life is about other people, watu wengine, humanity. Na Paul akiandikia Wathesalonike anawaambia, ninamshukuru Mungu kila wakati ambapo ninawakumbuka. Anakumbuka Wathesalonike. Hiyo ameandikia wengine na Wakorintho na ameandikia wengine. Hii dunia inaweza kuwa mahali very boring kama hakuna watu wengine. Siku moja PLO Lumumba alituambia, ukitaka kuwa Mkenya mzuri, ukitaka kuwa Mkenya halisi, akasema yeye ni Luo, akasema chukua malingo ya Mluo. Wewe uko na malingo? Haya. Entrepreneur spirit ya Mkikuyu, loyalty ya Mkamba, upole wa Mpwani. Uchukue hiyo yote uweke pamoja, ufanyike hybrid ya a good Kenyan. Lakini kuna attitude na spirit inatuingia ambayo inaniambia that I am self-sufficient. Thank you, elder. Mpigieni makofi huyu, ameona mastrago niko nayo. Kuna watu wamekuwa wakifikiria wanaweza ishi hii dunia peke yao, na wao ni self-sufficient. Sana sana wale watu ambao tumefanyika billionaires. Hapa sioni tukiwa wengi. Billionaires wenzangu wako wapi? Ni mimi na huyu ndugu wako hapa. Hao wengine naona mkijaribu kuja na tunawagojea. Please come. The space is our space up there ni kubwa. Sasa hiyo na mabilioni yako unajiuliza, why do I need other people? I have everything that I need. Kila kitu chote nahitaji niko nacho. Hebu nikukumbushe, hauna. Hauna. Leo Muislamu akisipoendea petrol na diesel kule wanainunua kule kwa Uarabu, hiyo gari yako haitatoka hapa iende Kiamunyi. Lakini wewe hauna ene uhusiano na huo Mwarabu. Jana kwa mazishi tulikuwa na Wahindi kwa sababu ya biashara ya Baba Kamau na Mama Kamau, na nikauliza, have you ever imagined if the Asian community in this country wameenda mgomo? They dominate our industry and our manufacturing. Imagine siku moja waseme wameenda mgomo. Guys, we need them.
They may not be Christians. They may not be our members, but we need them. Wewe ambaye ni manufacturer wa mikate, na tukigomea mikate yako wiki moja, where will you go? So as we manufacture bread, consumer hata haumjui. So unamhitaji yule hata ikiwa haumjui. May we thank God for other people. Nikitengeneza hii sermon ni wakose, ningekuwa naongelesha nani? Ningekuwa nimerudi Monte, and I would be a sad fellow. Wewe ungekuja nawe ukute wale waliambiwa wataongoza ibada hawako, where would you be? We need one another. Keep thanking God for other people. Tukifungua hii shule tukosa walimu, itaendelea. Tukikosa watoto, itaendelea. Akinijibu, itaendelea. We need one another. Hiyo service yako unapeana, whatever you do, ikiwa wewe ulifanyika mwalimu, unahitaji wanafunzi. Na niliwaambia siku moja nilienda kuhubiri kwa graduation ceremony ya elder, alikuwa anapata PhD. Sasa na hiyo si parokia yangu. Mchungaji wa parokia hiyo alikuwa leave, mimi nilikuwa reliever. Session clerk ananipigia, kuna ibada ya graduation na yule ana graduate amepewa PhD. Sasa kwanza nilikaa chini nikajiuliza, kwa ibada ya mtu wa PhD nitahubiri nini? Si ataona nikiongea matope? Nikufikiria tu ilinisumbua hiyo kitu. Lakini ilikuwa challenge mzuri, nikasoma, nikaomba, nikasoma soma kidogo. Mungu akanipea mawazo ambayo ilinisaidia sana. Niliambia huyu mtu wa PhD, ndio hii PhD yako ikusaidie wewe na ikupatie pesa, unahitaji upuzi wetu. Am I making sense? Ndio wewe ukuwe wakili, utengeneze pesa na hiyo wakili wako, unahitaji criminals, but also good people who need some business transactions. For your engineering to make sense, you need some engineering solutions to be done somewhere. Tell your neighbor, you need me. I need you. Unanihitaji? Mwambie vizuri, unanihitaji na mimi na whatever. You need someone to admire you. Do you imagine siku moja ukuja na hii gari yako uweke pale nje, uanze kuizunguka, gai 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 gai, hiyo gari yangu iko sawa. Ama tukukuta umetoka kuvalia nguo, unazunguka sasa kwa kioo ukisema gai kirathi wikuo, gari hiyo koti. Sitasema wewe uko na shida. Ambia neighbor tena, unanihitaji nami nakuhitaji. Ya mwisho, tumshukuru Mungu kwa sababu ya ile mipango ako nayo ndani ya maisha yetu. Jeremiah 29 and verse 11. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya mipango ambayo Mungu ameweka kwa sababu yetu. Na nasema, I know the plans I have for you. Yeye anajua. Do you imagine ukienda kwa rais umwambie yale yote imekuleta, akwambia I know the plans I have for you. Do you imagine ukitembea kwa Bill Gates mkiongea akwambia I know the plans I have for you. Sasa Mungu anatuambia, the God of gods and the Lord of lords, akona mipango juu ya ndoa yako, akona mipango juu ya biashara yako, akona mipango juu ya watoto wako, akona mipango juu ya hiyo mipango yako ambayo unajipanga wewe. Anasema hii mipango niko nayo kwa sababu yako, si ya ubaya wowote, si ya kukuharibu, lakini ni ya kukupea maisha ya kule nyuma, a future and a hope. Mipango ya serikali inaweza kosa kutimilika. Sijasema haitatimilika, nimesema inaweza kosa.
Mipango ya kanisa inaweza kosa kutimia. Mipango ya World Bank inaweza kosa kutimia. Lakini mipango ya Mwenyezi Mungu Baba juu ya maisha yetu, hakuna jambo lolote. Ndipo alisema kwenye kitabu cha Ayubu, his plans can never be thwarted. Nobody can make them abort. Ayubu alisema mipango ya Mungu hakuna mtu anaweza fanya ikose kutimilika. Kwa hivyo wapendwa katika Kristo, tumshukuru Mungu kwa sababu ya mipango ambaye ako nayo juu ya maisha yetu. Sisi kama parokia, mipango yetu ni mikubwa. Tuko nayo mipango tumejiwekea. And because we believe in a great God, we believe indeed that we are well able. Kwa sababu yeye ndiye atafanya hiyo mipango yote ikafikie. May we thank God for our plans. May we thank God for other people, humanity, family members, neighbors, friends. Kuna kitu moja mama yetu siku moja alituuliza, kulikuwa kunapigwa duru in the neighborhood. Akatuuliza, mnafikiria hao wanapigia nani duru? Tokeni nyinyi wote. Tukatoka. Ushaifikiria mtu akipiga duru anapigia nani? Okay, uliza neighbor, mtu akipiga duru anapigia nani? Who is the target of a scream? Strangers, neighbors, watu hajui. Nikisimama hapa kwa barabara hii nipiga duru, yule ambaye ataniitika, kwanza sitamuuliza kabila, sitamuuliza kama ako na pesa, sitamuuliza kama amesanitize. Unajua kuna malingo ingine hata ukitaka kusaidiwa. Nilisoma na msichana mmoja tulikuwa tunaita Saina, alikuwa ananiambia AQS ni maskini jeuli. Mimi ni maskini lakini maskini jeuli. Wengine tuko na malingo, hata ukitaka kusaidiwa kuna wale unasema asifike kwangu, huyu asikanyage, na ni shida uko nayo. Ukipiga duru hauchagui ni nani ataitika. May we thank God for humanity. Kwa sababu ukisimama pale hapa hivi ugojee matatu hapa kwa hii kona ya kuingia town, unajua dereva na makaga na plate number ambayo itakuja kukubeba. But you have faith someone operating a matatu atakuja hapo. Ukiingia hii town unataka kula, ile hoteli utaingia, unakuwa umefanya menu, unapiga na unasema nitakuja saa 8 dakika 45 unipikie ugali na greens. Utakula ile, utakuta huyo mtu ambaye haumjui alitengeneza. May you value humanity. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya msamaha wa dhambi. Tumshukuru Mungu kwa sababu ya his provision. His mercy endures forever. And we thank God for his goodness in our lives. Tusimame tuombe. God, we thank you this afternoon. We thank you for reminding us this theme that we began last Sunday on Thanksgiving. And you are urging us to thank you because you are good, because you are merciful. You are telling us to thank you because you are a great provider. Every good thing comes from you. You are reminding us to thank you because you have forgiven us all our sins and iniquities. We are thanking you because of our brothers and sisters, our parents, our spouses, our children, our colleagues, our workmates. Remembering that with the profession you gave us, if we never found those colleagues in that office, wengine wa kuosha, wengine wa kupika chai, wengine ni receptionists, wengine ni wa communication, wengine ni madereva, kama hatugewakuta kwenye kazi mahali tunafanyia, even our jobs will not be happening. Help us to realize the value of other human beings. Na tukushukuru kwa sababu ya mipango ambayo uko nayo ndani ya maisha yetu. So God, we ask you that you may bless each one of us, that you may help us to be people, men and women of thanksgiving.
We thank you even when things are not good. We thank you even when they are looking like they would be good. And we thank you even when they seem worst. Help us to thank you in all circumstances, at all times, and for all reasons that we find ourselves in. Tubariki na uende pamoja nasi. Ombi letu la imani katika jina la Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Thank you for joining us in this service.
Zake zikawafuate, wema na fadhili za Mwenyezi Mungu Baba zikawafuate ndani ya ndoa zenu, mnapolea watoto, ndani ya familia zenu, hata zile familia ambazo ni za single parents, zile ziko na bwana na bibi, mkapate fadhili za Mwenyezi Mungu Baba katika biashara zenu, mkapate fadhili za Mwenyezi Mungu Baba, neema yake na baraka zake katika kila jambo mnalolifanya. And may the blessings of God the Father and of the Son and of the Holy Spirit be with you now and forevermore. Amen.
Thank you for joining us in this service. We hope that you have been blessed. Keep connected with us through our various online platforms, that is Facebook at PCEA St. Ninian's Livestream and YouTube at PCEA St. Ninian's.